Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea dalili mbaya za presha. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya presha, lakini pia hawafahamu kama ni presha. Ndio maana mara nyingi wengine tunasema sasa hivi tumeuita ugonjwa wa presha kama ni silent killer, lakini kumbushe sio silent killer, ni kwamba ugonjwa tunaanza kulea. Kuna dalili ambazo tunakuwa nazo mwanzoni na tunaendelea kuishi nazo kwa kuzichukulia poa, lakini baadaye huwa zinakuja kutuumiza. Kama huja subscribe channel yetu, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na pressure, kama utakuwa na swali lolote, basi uliza, tutaweza kukupa ushauri wa kutosha. Tumekuwasaidia watu wengi kuondokana na changamoto ya pressure. Sasa leo nitaongelea dalili hatari. Ukiona dalili hizi, basi jue kwamba changamoto yako ndugu yangu sio ya kuvumilia, sio ya kukalia kimchezo. Hakikisha unatafuta suluhisho. Changamoto ya pressure inatibika endapo ukipata dawa ya kutibu chanzo cha presha. Chanzo cha presha ni mishipa moja kwa moja, inabidi upate dawa ya kuweza moja kwa moja kuweza kuimarisha mishipa. Namba moja ni kichwa kuuma, maumivu makali ya kichwa ambayo utakuta ndugu zangu wetu wenye changamoto ya presha huwa wanapata changamoto ya presha. Kwa nini changamoto ya kichwa kuuma? Kwa nini? Kwa sababu hata damu haiwezi kufika kule inapoenda kama ambavyo ilikuwa inahitajika. Namba mbili tunasema ni maumivu ya kifua. Maumivu ya kifua. Ndio maana tukaambieni kwamba ukiona pia kifua kinaumia, nimeshaelezea kwenye kipindi kilizopita kwamba kifua kikiuma kina dalili, kina sababu ya vitu vingi. Moja sababu inayopelekea kifua kuuma ni pressure. Pressure. Unajua ukishakuwa na pressure ina maana kuna changamoto ambayo iko kwenye mishipa na huenda una changamoto kwenye damu yako. Kwa hiyo ukiona unapitia changamoto ya maumivu makali ya kifua, umecheki changamoto nyingi uone, jua hizo ni dalili hatari inayoonyesha kwamba una changamoto ya pressure. Namba tatu tunasema uchovu. Unakuwa mchovu. Ni kwa nini? Kwa sababu damu inavyokuwa inatembea ndio hivyo inakufanya wewe uwe hapo uonekane una afya imara. Kwa hiyo ikitokea kuna linkage yoyote, basi itakupelekea wewe utajihisi mchovu. Ndio maana watu wenye changamoto ya pressure utajikuta muda wote yuko less stress, Yaani yupo uchovu wa kutosha. Lakini dalili nyingine kubwa zaidi ni kuvimba mikono na miguu. Hii tumekuwa tukiwaambieni na baadaye nitaelezeni kwa nini mara nyingi watu wenye vidonda, wenye changamoto ya pressure huwa vidonda, huwa wanavimba miguu na mikono. Kinachosababisha kwanza ni kushindwa yale maeneo kufikiwa damu kama inavyotakiwa. Ukishindwa yale maeneo yakishindwa kufikiwa damu kama inavyotakiwa, moja kwa moja huwa inapelekea kuweza kuvimba. Na wengi sasa ili hawafahamu huwa wanaichukulia kawaida. Na ukiona pia miguu yako imeanza kuvimba, basi jua una changamoto ya pressure, lakini pia inaweza ikawepo pia changamoto ya cholesterol. Cholesterol ndio inazuia pia damu isiweze kuwa supplied vizuri kwenye maeneo hayo ambayo mara nyingi huwa yako wazi. Ndio maana tumekuambia ni ukiona umevimba miguu, umevimba mikono, hakikisha unafuatilia kujua kama ni changamoto ya pressure au ni cholesterol. Lakini pia mapigo ya moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo kwenda mbio. Kumbuka moyo umezoea kusukuma, moyo umezoea kusukuma labda kiasi fulani cha damu. Sasa ikitokea kikapungua au ikitokea kikaongezeka, moja kwa moja utahisi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ndio maana wengi mmekuwa mkituuliza kwamba inakuwaje hivyo. Ndio hiyo sababu moja kubwa kwa mapigo ya moyo yanaenda mbio, kwa sababu huenda damu ni kidogo au damu ni nyingi sana na ina mrundikano wa cholesterol kwenye mishipa. Kwa hiyo lazima moyo utumie nguvu sana kupampu, ndio maana utahisi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Lakini pia dalili nyingine ni kushindwa kuona. Unaona ukungu, unakuta unakuwa huwezi kuona mbali. Watu wanapitia changamoto hiyo, unakuta anakwambia mimi nashindwa kuona mbali. Kama unashindwa kuona mbali, pia ni changamoto ya pressure inasababisha watu kushindwa kuona mbali moja kwa moja, ndio maana italazimika kuvaa miwani. Kupumua kwa shida, Unakuta tena ikifika usiku sana, wewe kupumua kwako kunakuwa kwa shida. Huwezi kupumua vizuri. Unahisi kama vile kifua kinakubana, unahisi kama hewa inapita kwenye tundu dogo sana. Basi hiyo ni dalili nyingine ya kuwa na pressure. Lakini dalili kubwa kabisa ya kuwa na pressure ni kutokwa na damu kwenye mkojo. Unapokuwa na hematuria, unapokuwa unakojoa, basi utaona damu inatoka kwenye mkojo. Ukiona dalili hiyo, ndugu yangu, shtuka, ni dalili mbaya inayoonyesha kwamba wewe una changamoto Ya presha. Ingawa kutoka na damu kwenye mkojo inaweza ikawa kichocho, inaweza ikawa ni tezi dume, lakini inaweza ikawa ni madhara, ikawa na majeraha kwenye njia yako ya mkojo. Lakini pia kama una presha, ukiona unatoka damu kwenye mkojo, basi jua ni changamoto ya presha. Tuambie hapo wewe una dalili ipi ambayo ndugu yangu imekuwa ikikusumbua ili tuweze kukusaidia. Sasa wengi wamekuwa wakituuliza kwamba mara nyingi wamekuwa wakipata matibabu, lakini wamekuwa wakitumia mara nyingi ni lifetime, yaani wanatumia muda wote na hawajawahi kukaa sawa. Sasa kama umetumia muda wote na hujawahi kukaa sawa, basi wasiliana na mimi sasa hivi hapo niweze kukupa njia rahisi ambayo itakusaidia wewe kuondokana na changamoto ya presha. Hakikisha una subscribe. Kama utakuwa na swali, karibu. Naitwa Dr. Jimmy. Sisi tunapatikana Mwanza, Tanzania, Mkorani.